Karibu mjukuu wangu, karibu.
Asante, bari.
Salama. Za nyumbani dada?
Safi, shikamoo.
Marhaba, nyumbani kwema?
Safi. Mgandi nimemkuta.
Mgandi hayupo mjukuu wangu. Ulikuwa na shida naye?
Nilikuja yeye, nilimfuata yeye, yani bibi. Sio mwanamke ambaye aliyeachana na Mgandi. Mwenzangu bibi anamtangazia maneno mabaya, machafu. Tena bibi hayana hata mfano.
Kama yepi?
Eti anasema Mgandi mchawi.
Amemwambia Mgandi mchawi?
Naomba moyo, MoyoWaTahira, moyo utie hamasa.
Ndio, anasema eti Mgandi mchawi, sijui alikopo ananiloga, sijui nini na nini, nakwambia maneno ko.
Wamemtangazia mjukuu wangu vibaya. Basi kama Mgandi mchawi, maskini ya Mungu. Ina maana hata mimi ni mchawi kwa sababu mimi ni bibi yake niliyomlea. Kwa maana si wote wachawi.
Yaani bibi yule mwanamke. Hata mimi nashangaa hivi Mgandi kijana kama yule atakuwaje mchawi? Huo uchawi anaujulia wapi? Mwenye bado kijana kabisa maana yule mwanamke, oh, Mgandi mchawi ananiloga, ananiingilia na wachawi wenzake. Yaani nakwambia maneno ko, nakwambia bibi wewe alipopita kapita. Yaani anayazagaza huko mji mzima. Hivyo mimi hapa ndo nilikuja nimuulize wewe Mgandi kweli yule mwanamke ulikokuwa unamloga, lakini mimi hata siamini bibi. Wewe Mgandi uchawi anaujulia wapi yule? Basi angeniloga mimi, si rafiki yangu yule miaka yote.
Kama Mgandi mchawi, basi inshallah Mungu atanilipia. Mimi sisemi mengi, ila Mungu atatulipia.
Hata hivyo hapa nilikuja ili nimuulize tu, lakini mimi nitafanya mpango wale warudiane, maana najua Mgandi tu bado anampenda yule mwanamke. Ndio nipo kwenye hizo process. Namshawishi shawishi mpaka watarudiana bibi, usijali kwa hiyo.
Haya mjukuu wangu, safari njema.
Haya, naenda.
Huyu kijana mnafiki anaonekana. Hajaja kwa wema, nimchunguze sana huyu.
Haya, moyo wake.
Karibu sana dada.
Asante kaka. Mbona toka nifikie hapa nawaona nyinyi tu. Nyika yuko wapi?
Nyika anaendelea vizuri, anaendelea vizuri, tunashukuru Mungu. Ana mabadiliko kidogo tofauti na mwanzo alivyokuwa. Sasa hivi kidogo kuna mabadiliko yapo. Na kikubwa tunatakiwa kukifanya ni kuzidisha dua. Kuendeleza dua. Nitawaita siku moja tukutane kama familia, tukae kwa pamoja, tufanye dua kwa pamoja kwa ajili ya kumuombea ili Mungu aendelee kumpa taafifu. Lakini mpaka sasa hivi yupo vizuri na mambo yake yanaendelea kufanya kama kawaida, alhamdulillah.
Basi sawa kaka, kwa sababu wewe ndio unaokaa naye ukaona hilo ndio linaufaa, basi tupo pamoja. Tutalifanikisha hilo jambo kumwombea dua ili apate uzima mwanetu.
Basi sawa, hamna taabu dada. Siku nikiwa tayari tukikaa sawa sawa, tutafanya mawasiliano, tutaitana, tutakuja kulifanya hilo jambo.
Sawa kaka, mimi ni mwanamke tu wa kuolewa. Unajua shemeji yako si unamjua alivyo, lakini bora wewe kaka wa kuoa. Kwa hiyo naomba Nyika uendelee kukaa naye wewe. Ila Mungu akinijalia chochote nachobarikiwa nitakuwa nakusaidia kakaangu. Na kesho nikijaliwa nitakuletea kilo 25 za unga zipate kuwasaidia hapa nyumbani.
Amin, amin. Dada, swala la kumlea Nyika ni jukumu langu kwa sababu mimi ndio mwanaume katika hii familia yetu. Wewe kule umeolewa, hauna nguvu yoyote kule. Huwezi kumchukua mtu kama huyu ukampeleka kwenda kuishi naye kule. Kwa hiyo kuishi naye na kumlea, hilo ni jukumu langu. Na kwa mapenzi niliyokuwa nayo kwa huyu mjomba wangu, wallahi huyu mjomba wangu mimi nampenda sana. Nampenda sana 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 sana. Kwa hiyo kukaa naye mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu ni mapenzi niliyokuwa nayo kwake ni makubwa mno. Si ndio hivyo mke wangu?
Kweli.
Nina mapenzi naye sana. Kwa hiyo usihofu dada.
Mimi nakuamini sana. Yaani Nyika najua yuko sehemu sahihi kakaangu.
Wewe ndo kila kitu kwetu. Kwani Nyika yuko wapi?
Nyika saizi yupo msikitini hapo nyuma. Akimaliza kuswali anakaa, kuna watoto pale wadogo wadogo anawafundisha fundisha kusoma Qur'an. Akimaliza analala. Kwa hiyo kurudi kwake hapa nyumbani inakuwa ni jioni. Ndio anakuwa yupo nyumbani, lakini kwa saizi hapa hayupo na huwezi kumpata.
Kweli kabisa kaka, mpaka umesema kaenda msikitini, nina uhakika kweli anaendelea vizuri. Sisi hapa ndo kumpatia faraja Nyika. Hata dada huko sehemu alipolala atalala kwa amani, akimuona mwanaye yupo sehemu sahihi. Tumuombee dua, Mwenyezi Mungu amjalie awe salama. Da, naweza nikaondoka hapa sasa hivi na mwanangu sijamuona.
Vipi tena mke wangu? Usijali dada, ndo wake zetu hao. Ndo mitihani yetu tuliokuwa nayo. Kwa hiyo nitaenda kuzungumza naye. Tuendelee tu na mazungumzo yetu.
Da! Alinishtua sana. Au ana majini macheke tu. Kaka usemi unatuficha.
Hamna, mzima kabisa, hana majini, hana tatizo lolote. Mzima kabisa. Nitaenda kuzungumza naye. Kuna kitu tu hakipo sawa sawa kwake.
Kwani vipi?
Hamna. Shikamoo.
Marhaba. Uko salama?
Jambo.
Ehe, hem niambie vizuri. Jana kilitokea nini?
Sijui.
Tusitaniane. Wewe niambie, nani aliyekupa kazi?
Unazungumzia kazi gani? Kama ni kazi ile ya nguo ulioniachia jana, nishaifanya tayari.
Hapana. Mimi sizungumzii kazi hiyo. Nazungumzia tukio la jana. Ukumbuki chochote?
Kweli baba. Mimi sina ninachokijua.
Okay. Mimi ni baba yako. Na hii kazi nimehangaika nayo muda mrefu kabla sijawapata hata nyinyi. Kwa hiyo naifahamu vizuri. Na wewe najua siri yako, umekuwa na shauku kubwa ya kufanya hii kazi wakati nikakwambia bado.
Hamna, sina ninachokikumbuka.
Sasa sikiliza. Chagua kuniambia ukweli au nikubadilikia sasa hivi.
Hivi uona akili kweli wewe?
Tupo kwenye kikao cha familia, tunazungumza, tunajadili mambo ya msingi. Unaondoka pale kwa dharau, unatuacha, unatuchukulia wote tuko hapa ndani kama kuku tu. Nini hiki unafanya?
Kwani wewe yale unayoongea yale ndio tunayoongeaga kila siku? Wewe baada uongee vitu vya maana mtu afukuzwe humu ndani, unakaa unaongea tu vitu vingine hata ambavyo havieleweki, unajichekesha chekesha tu.
Sasa ndio tulikuwa tunaongea. Unataka nimfukuze vipi? Kwani si tayari nilishakwambia tangu mwanzo kwamba kumfukuza yule haiwezekani. Siwezi kumfukuza kwa kipindi hiki. Dada yangu na watu wengine wote watamchukulia mimi tofauti. Yule dada yangu aliko pale ndani uliomdharau, wewe unamjua yule? Yule ndo kasimamia ndoa yetu mwanzo mpaka mwisho, mpaka mimi nakuoa wewe. Mbona mnaonyesha dharau kama vile? Shida nini?
Alafu wewe, sipendi hii tabia unayonionyesha kwa sasa hivi hapa. Tulikuwa tunayaongea ni mengine, kaja dada yako unaongea mengine. Sijapenda. Sasa basi, si umemuona yule aliyoko ndani ndo anafaa kunyenyekewa? Na ndio maana upo unajinyenyekesha kwake. Sasa huyo aliyoko ndani ndio utaenda kulala naye.
Unasemaje wewe?
Kama ulivyonisikia.
Moyo, moyo wa Tahira, moyo utie amani. Naomba moyo, moyo wa Tahira.
Natia huruma wakunifariji simoni, simoni.
Nahitaji uniambie ukweli. Sitaki upumbavu wako. Nitakuchapa makofi sasa hivi. Unanisikia wewe?
Lakini kila nikijaribu kukumbuka sikumbuki kitu chochote.
What? Ina maana nazungumzia nini? Wewe akili imelala?
No. Nimekumbuka.
Eh?
Unajua jana kuna sehemu tulikuwa na marafiki zangu.
Wapi?
Kuna sehemu tulienda kutembea tembea.
Wewe nyosha maelezo vizuri. Mbona unashindwa kuongea vizuri wewe? Wewe mbona hauko hivyo na sikujui wewe, sikujui wewe. Wewe nyosha maelezo vizuri.
Lakini hamna baba, ningekuwa nakumbuka kitu chochote ningekwambia.
Akili yako haitumiki vizuri, si ndio? Wewe ukumbuki chochote? Jana tumezungumza. Ha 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 ha. Nikaona hauko sawa. Hata leo pia.
Naomba unisamehe mke wangu. Sikupanga kabisa wala sikutarajia kukupiga. Ni hasira tu hizi nilizokuwa nazo. Tulikuwa tunaongea pale na kikao cha familia mke wangu. Naomba unisamehe.
Yaani wewe unanipiga mimi? Wewe wakunipiga mimi? Unajua thamani ya hii ngozi? Na kuuliza unajua hii thamani ya hii ngozi?
Nisamehe mke wangu.
Hali ya kuwa hata wazazi wangu hawajawahi kunipiga hata kofi. Hata huyo mume nilikuwa naye mara ya kwanza kabla ya kuoa hajawahi kunipiga mimi. Sasa wewe ni nani ambaye unajaribu kunipiga?
Wa anna ba'da al-layli fajran 'azima ya maulana kshif an.
Naongea na wewe.
Ndio maana
kwanza mimi nahisi nimekosea tu njia. Sikufaa kabisa kupita hii njia yako nilopita hii.
Ya maulana kshif anna al-ghumma waj'al hadhihi al-mihna bawabatan.
Leo mimi ndo kunifanya mimi kama nimekuwa tambara la deki mimi. Unathamini watu wengine kabisa, baadaye ya mimi unisapoti, naambulia makofi mimi kwako. Nilikuja kupigwa makofi mimi. Naongea na wewe, nimekuja kuolewa, nimekuja kupigwa makofi. Unaona huyo kikarabusi aliyoko ndani humo ndo anafaa.
Haya, moyo wake umebeba mengi.
Kaa naye huyo. Mwanaume mfupi kama nini, nashangaa kwanza hata sijui nimepita mpitaje pitaje hadi kuja hapa. Au watoto tukizaa atakuwaje? Umeniuzi leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbas samawati wal ardh, ya man ta'lamu sirra wa ma yakhfa, tamshi fi dhulumatil fitan, وتحاصرنا المحن والحسد من كل جانب. ضاقت بنا الدنيا وثقلت علينا الجراح، لكننا نؤمن أن بعد عسر يسرا، وأن بعد الليل فجرا عظيما. يا مولانا اكشف عنا الغمة، واجعل هذه المحن بوابة النور.
Wewe nitakukata makofi wewe, sitaki upumbavu.
Lakini
Alafu wewe usiniletee utoto. Mimi sio mtoto mwenzio ujue. Mimi sio mtoto mwenzio, naomba uniambie ukweli, nini kimetokea jana?
ningekuwa nakumbuka ningekwambia.
Wewe kumbuki nani alikutuma kazi? Hem, tajie lako. Acha mambo ya kupumbavu wewe. Amka akili yako wewe.
Lakini
Nilishakwambia sitaki ushobokee mambo ya kijinga ambayo hata hujajifunza. Hujui chochote, unaenda kushobokea mambo ya kijinga jinga hapa. Hem, niambie mlipanga nini jana?
kuna kitu nimekumbuka.
Aha.
Nimekumbuka. Unajua Bi Mgandi, huyu baba vipi tena?
Ah, kaka, salamu aleikum.
Wa alaikum salam. Kheri.
Heli, bora nimekuona maana nilikuwa nina jambo tena limenikaa hapa. Ehe, juzi moja nilikutana na yule mshenga yule bwana Sosa.
Sasa.
Ehe, bwana yule alinituma eti mimi niende nikamwambie mdogo wako kwamba Mgandi anataka amrudie. Hivi kaka, isulu kabisa hii dhambi kabisa hii.
Oho, karibu shehe, karibu.
Hata karibu yako sitaki.
Vipi, karibu, mbona hivi? Karibu bwana.
Hivi imekuwaje kijana wangu mdogo yule umeenda kumtuma kazi kubwa kama ile? Sijamfundisha chochote, hajui chochote, hata kuruka bado, maskini ya Mungu. Hata yani sijampa hata kinga.
Mbona sikuelewi shehe wangu? Sikuelewi unasema nini wewe?
Sio anazungumzia nini? Umeshindwa nini kumtuma mjukuu wako kazi ile? Mwanangu bado hajakomaa, hajui chochote.
Kwanza kaa chini ujue unaongea na nani hapa, kaa chini. Ujue unaongea na nani? Mimi mkuu hapa.
Hata kama nimekaa chini, lakini inabidi unieleze vizuri. Yule sijamfundisha chochote, hajui chochote, hana kinga, hana nini, hata kuruka bado hajajua. Hivi ni kitu gani kilichokufanya umtume kijana wangu yule?
Hapana. Hapana.
Yaani mimi mwenyewe nimeshangaa nakwambia mpaka moyo wote ulichoka. Hawa watu, huu si unafiki kweli? Maana Mgandi alikaa na yule mwanamke miaka yote, akamtesa, akamkondesha, alikuwa anamnyima mpaka kula. Leo hii anajifanya kumrudia kwa sababu kaona kule kakaa sasa hivi kanawili kanenepa. Basi na mimi alivyonituma kweli nilienda kwa mdogo wako, nilienda nikamwambia, lakini alinishushua kaka, nakwambia nimeshushuliwa mimi sina hamu. Ila anachokifanya sio kitu kizuri. Anakufezehesha kaka. Nyinyi mtu una dini yako. Hivi leo hii kweli akaachike kwenye ndoa yake arudi kwa bwana Mgandi, hii inakuwa haki kweli?
Eh? Kwani tunashindwa kuheshimiana? Unaingilia majukumu ya familia yangu. Wewe unajua yule mtoto nimefundisha nini? Bado chochote hajui.
Sawa, ile kazi nimempa mimi. Kwa hiyo mwanao ulitaka umweke mpaka lini? Unataka watoto wenzio tu ndio washiriki na mambo, mwanao umemweka kama mbegu sio ya kupanda mwakani.
Naomba moyo, moyo wa Tahira, moyo utie hamasa. Moyo, moyo wa Tahira, moyo utie amani. Naomba moyo, moyo wa Tahira, moyo utie hamasa. Moyo, moyo wa Tahira, moyo utie amani. Aya, moyo wake umebeba mengi. Haya, moyo wake unajua vingi. Haya, moyo wake umebeba mengi. Haya, Moyo wake unajua